Gĩco ngenagia mũno tondũ ndiũĩ kana nĩakomaga andokeire thimũ 4 a.m. 4 anjĩra ndaigua kũu nĩ kũrokwo ĩ, na nĩ niĩ thigari yaku kũndũ kũu. Githĩ muone kana nĩ thigari njega? Ngai amũrathime. Asante mũtungatĩri, thank you very much. Ndĩrenda kũgwa haha ũnyitanĩre mũno.
Haya, rũgamai ona ũgĩthoma complaint ya timu yako WAMUCHOMBA no yũke. Haya, nĩgetha tũhoe. Na wale wengine tutaomba. Asante. Ngai mwega na mũtugi, tũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũgayaga magai. Igai rĩmwe nĩ rĩa ũtungata kanitha-inĩ, ũngĩara na atungatĩri na Peter na Canon. Igai rĩngĩ nĩ rĩa ũtongoria wa bũrũri, the kings, na nĩgetha andũ acio matwarithie wĩra waku na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩrĩa wĩ mũciĩ ũgatuire Mwathani ũkenaga rĩrĩa kwagĩa thayũ, rĩrĩa kwagĩa ũtongoria. Paulo akĩra Timotheo tũhoyagĩre arĩa marĩ ũthamaki-inĩ matũũra marĩa tũikaraga nĩgetha tũgĩe na thayũ. Tondũ kwĩna thayũ, kwĩna ũthii wa na mbere, kwĩna thayũ, gwĩ kũroka gũthiĩ tene, kũrĩ kũhang'a, kũrĩ kũruta wĩra na moko maitũ. Andũ matakwĩhũga kĩrĩa magetha na thithino yao magakenagĩrĩra, makĩrĩa na makĩrera na magĩciara na makĩthomithia na magĩaka na makĩinvest. Ndungata hamwe na ithuĩ, Gathoni twamũiga moko-inĩ maku, ĩrĩa waheire nĩ magĩthurwo na ũkĩiyũria ngoro cia andũ kũmwenda thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Na nĩgetha Mwathani ateithie andũ gũikara Bethlehem Juda ya constituency ya Gĩthũngũri, na nĩgetha tũrĩ ũndũ kũndũ kwa mũgate kũrĩa andũ marutaga mawĩra na thithino nyingĩ na kũmatha matakwenda gũthiĩ kũiya kana gũthũkangia, nĩgetha itũũra rĩikare wega Mwathani. Thĩinĩ rĩrĩa arĩ na manto, especially this time and the time to come, we commit and commend her to Lord Jesus Christ, you who is able to do exceedingly abundantly above all that we thought, all that we have been planning. Na nĩgetha Mwathani arĩa othe marĩ gũkũ, anene na akũrũ, anini na andũ a iruka ciothe magũrĩte na makaiga na magakoroga itũũra rĩrĩ, makona ti itherũ kwĩna ũgarũrũku, kwĩna atongoria, transformational leadership, taking people to the agenda of development and even peace and prosperity. O toguo Mwathani thĩinĩ tuga thĩinĩ wa national anthem, nĩgetha Mwathani rĩrĩa ũkũmũhũthĩra, Mwathani nĩathiaga kũndũ kũmwe kwĩna mĩtego mĩingĩ, kũndũ kũmwe kwĩna mĩkuri na maũndũ mangĩ mangĩkorwo marĩ ma nduma. Mũthamaki mothe ma nduma mahotwo, macaitani na maroho marĩa mangĩũka ũtukũ matinakagĩa. Thĩ kũrĩa nĩ ciana cia rũgendo, thakame ya Jesu na wega waku Mwathani. Wĩna bamĩrĩ yake, timu ĩno ĩkuo ĩkuo this battalion that mahukurugaga tuco tuothe constituency ĩno kũmenyaga andũ othe na kũmekĩra sure mena mũgate toguo Jesu oririe arutwo ake. Nĩguo Mwathani o mũndũ harĩa arĩ na department thĩinĩ wa logistics, wabici yake, andũ a mĩthemba yothe na strategy na CDF na kũrĩa guothe, o mũndũ ahetwo gĩtĩ na andũ a wendi mwega na ũthii wa na mbere. Mwathani kamaigue ũrĩa marĩtaragwo, nĩ tondũ nĩ ũmũhete amanto na ũkamũhaka maguta na ũkamũrathima atongorie rũrĩrĩ rũrũ ihinda rĩrĩ. Tũgũcokeria ngatho arĩa othe mamũteithia wĩra wake na arĩa angĩ, nĩtwamahoera wega na ũtugi waku na magitĩre kuma kwĩ maũru, ngoro ciao ciyũre wega, angĩgathiĩ wabici kũringaringa kũrĩ kambuni kana kũndũ kũngĩ agĩthiĩ gwethera ũteithio kana gwetha market ya indo cia gũkũ, tũhoya mĩrango yaku ĩkahingũka na nĩgetha onage na ũtugi waku. Aturia maru tondũ ndangĩhota, aturia maru nĩgetha akũgoce tondũ we nĩwe mũthamaki. Mwathani nake Ithe witũ akĩrũgama, Ithe witũ nĩ ũgũtũma arũgame na guo agĩe na favor thĩinĩ wa Jesu. The Bible says in the book of Psalms chapter number 90 and verse 17, may the favor of the Lord be upon us, establish the work of our hands. May the favor of God be upon our servant, Member of Parliament, Gathoni WAMUCHOMBA, and may you establish the work of her hands. Psalms 90 verse 17 may be her portion. Warũgamĩrĩra wake no tũkuona andũ aku nĩ magũkena na gũthiĩ na mbere hamwe na team leaders na collaborators, friends arĩa manaciari maciarirwo gũkũ maikaraga kũndũ kũnene kũri invest na kũ make sure itũũra rĩgĩa na thayũ. Ona the administration cimwe na arĩa angĩ ũguo tũthiaga ũtukũ na tũgathiĩ na magũrũ na mĩithikiri, tũtikwenda haro kana kũreherwo andũ angĩ. Tũrĩ andũ a thayũ na tũyaine na nĩtũmenyanaga na nĩtwendanĩte thĩinĩ wa Jesũ. Tũrathime Mwathani na wĩra waku ũthiĩ na mbere, ũthii wa na mbere na ũgacĩru ona ihunjio na maũndũ mothe. Na umagĩrĩre wĩra moko-inĩ maku magĩthiĩ kĩgongona kĩu kĩrathiĩ na mbere, nĩtwamahoera na ũtugi waku. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ wa ũcio Jesũ Kristo.
Na rĩu ndamũnengera moko-inĩ ma Ngai na acirika othe na andũ arĩa mokĩte na ũtongoria wa itũũra rĩrĩ, ngĩmwenda kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa cianyu na gwĩciria kwanyu na nĩgetha mũrathimwo nĩ Ngai. Rĩrĩa mũgũthiĩ ũtukũ na mũthenya mũgĩciria na mũgĩetha wagĩrĩru, rĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ mũrathimwo nĩ ũrĩa wothe umaga huho, ona ningĩ rũciaro-inĩ rwanyu ũtongoria-inĩ na matũũra maya, nĩgetha andũ a Ngai magĩe na thayũ. Kĩrathimo gĩtũma mũgĩe na ũtonga wa mwĩrĩ, nĩgetha kana rĩrĩa kurĩte kana rĩera rĩkorwo rĩ kũrĩ kwaru mũno, mũtikaga gũthiĩ na indo ciothe mũngĩthiĩ nacio. Kĩrathimo gĩtũma mwendeke na mũtũũre na thayũ na mũciare maciaro marĩa Ngai akwĩrĩire. Gĩkorwo nĩ kwanyu ona matũũra manyu na bũrũri ũyũ, ona ũtungati ũrĩa tũtungataga o mũndũ harĩa ahetwo nĩ Mwathani, na nĩgetha andũ a Ngai magacĩre. Korwo na andũ anyu makanitha mothe, na ningĩ ona ũtongoria wa itũũra rĩrĩ ũtongoretio nĩ gavana arĩa, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. God bless you. You good? We wish you well. Thank you. In the next mũkĩrathimwo rĩu mũgĩthiĩ. Asante.
Wapi duru ya spika wetu jamani? Na Navagala hamujaelewa, tuko na nambari 3 katika nchi ya Kenya. Mnajua tuko milioni 56. Kuna kiongozi anaitwa Rais William Ruto ambaye ndio nambari 1. Tuko na Kindiki ambaye ndio nambari 2. Tuko na Wetangula ambaye ndio nambari 3. Na mbona sisikii nduru yake? Na Navagala, nyinyi ndio mlichagua huyu Wangwe, huyu rafiki yetu ambaye ako smart, ambaye ako na akili mzuri, sio wengine kama wale punguani ambaye ako straight kama msumari ya kule Ruiru. Mimi nataka niseme mawili. Ya kwanza, watu wa Navagala msikubali kuchochewa, na haswa vijana. Vijana nataka niwazungumzie haswa. Msikubali kiongozi awapatie pesa kidogo kidogo, muende kule kwa streets. Vile nasikia wanapanga tarehe 25, muende wengine waumie kule, wengine wapoteze life zao kule. Mnajua katika siasa ya Kenya, maandamano yote ambayo inafanyika Kenya kwa wakati mwingi inaingililiwa na goons, na watu wengi, vijana wetu, wa mama wetu wanaumia. Mimi vijana, tafadhali nawaomba msikubali kiongozi ambaye hana plan awachochee muende muumie kule, na wakati huo yeye ako katika nyumba yake ana watch televisheni, anakunywa expensive wines. Number 2, watu wa Navagala msikubali kugawanishwa kwa misingi ya ukabila. Mnaona kuna watu wanazungumza zungumza hovyo hovyo, wanatembea kila sehemu ya Kenya hovyo hovyo. Juzi wamekuwa katika uongozi, tulitarajia wataweza kutusaidia katika nafasi zao za uongozi. Tulitarajia watatumia nafasi zao kama madeputy president kuweza kuleta maendeleo, lakini badala ya kufanya hiyo wakasema hamuna shares, wagawanya kwa misingi ya ukabila, wakasema hamfai, msipewe mabarabara. Juzi naona wanatembea huku, wanawaambia hata rais asitembee huku, rais azuiliwe kukuja huku. Karibu sana gavana mtarajiwa. Na mimi nataka niwaulize watu wa Navagala, mnakaribisha William Ruto huku? Mnampenda? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema two term, two term, two term. Mimi natoka kule Ukambani, na sisi Ukambani tumesema hatutaki siasa ya upuzi. Hii maneno ya upuzi hatutaki. Wamepita kule wakasema rais asikaribishwe, wakasema deputy asikaribishwe. Wakati wamepita tu hivi tukakaribisha deputy president, tulikuwa na watu zaidi ya 10,000. Nataka muungane na Wakenya wengine ambao wanasema tunataka maendeleo, sio siasa ya kunyamba nyamba.
Pesa.
Haya, pia mimi nitaweza kusupport na 100,000.
Wamama oye! Wacha tuweke nyimbo tumkaribishe Osoro kutoka kule Kisii. Wapi vikelekele?
Etoisito amieria. Etoite buno nsusu. Etoite buno nsusu. Aye tata koratenga.
Aya, aya. Ah, wewe mmekosea hawa wamama sana. Si mmekosea hawa wamama sana? Aya. Navakholo hamjambo. Chamge. Morega. Mbuya more. Kwani nyinyi ni kabila gani? Wakisii ama wa Kenya? Kwa sababu mnazungumza kila lugha. Lakini kuna moja hamjui. Niseme? Aya, enda suba bogin. Mngesema suba. Simuona hiyo mmeshindwa. Hamjambo. Mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka kule Kisii. Constituency inaitwa South Mugirango. Wanasema ile umbrella umeinua sana na kuna mtu anataka kuniona hapo. Mmeniona sasa? Mimi ni mbunge kutoka South Mugirango na kiranja wa wengi ama chief whip wa bunge la kitaifa wa majority. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea sana, ningependa kurekebisha Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah ambaye amezungumza hapa. Nimesikia akisema oh, ameona mtu hapa. Nimesikia? Mmesikia hata nyinyi? Nataka nimwambie huyo mtu alinionyesha ameona, ni mimi nimechunguza, nimeuliza, nimepata ni bibi ya wenyewe. Asijaribu. Nimesikia aliniambia ameona mtu amepoint, sijui amevaa red. Nikaita mheshimiwa wenu Wangwe, akaniambia bwana huyo ni bibi ya wenyewe. Sasa Ichung'wah, wewe tafuta network kwingine. Hiyo imepotea, angalia mwingine. Lakini bahati mbaya nimeambiwa hii mkutano ni ya wamama. Huyu wangu alinikosea sana. Aliniambia nikija hapa, oh, unajua wewe ni kijana, tumekaa bunge na wewe, tulikuwa bunge na wewe tena ile taa mwingine, nataka nikutafutie bibi kuja na Vaholo sijui nini. Mimi kukuja hapa bwana napata tu ni wamama. Sasa hii ni maisha gani huyu jamaa? Huyu wangu amenikosea sana. Sasa hii ananibembeleza nikae kae hapa. Mimi hapana. Kama hii ndio network. Mimi naheshimu ya kwamba sasa kuna maboma. Lakini ameniambia nikitembea tembea town ni kuzuri. Ni kuzuri si kuzuri? Kwanza mmetukaribisha hapa. Munapenda wageni? Munapenda wageni? Munapenda sisi wote? Ya kwanza niwaambie, serikali ya Kenya ni moja. Serikali ya Kenya inaongozwa na William Samoei. Siku hizi hakuna kitu inaitwa NHIF. Siku hizi kuna kitu inaitwa SHA. Siku hizi kuna kitu inaitwa nini? Usio unasikiza watu wanakuambia waachana na SHA. Ile siku wewe utakuwa mgonjwa na uko admitted hospitali, na hospitali ikuambie tunataka tuone kadi yako ya SHA, ndio utaitana kwa sababu ya kusikia juu ya wachochezi. Tafadhali hapa wamama tunawabembeleza na hii mkono, hii mkono. Tafadhali register na SHA. It is for your own good, na ni kwa sababu afya hii mwili si chuma. Iko sawa, iko sawa. Tunaomba turegister na nini? SHA. Kitu ya pili, tunaomba muombee taifa letu la Kenya. Kasumba imeingia ile mbaya. Nyinyi mnaendanga kanisa? Tumekuwa na kasumba ya chuki na wivu na roho mbaya. Kasumba ya kutegana. Kasumba ya hasira. Kasumba ya makasiriko. Mtu anaongea ni kama anaenda kupasuka. Mtu anaongea ni kama anaenda kufaint. Kuna mkabila mmoja tulitoa, na nyinyi hamjui kwa nini tulimtoa. Alikuwa anasema ati oh, jamii ya Baluya haina shares kwa serikali. Jamii ya Mkisii haina shares kwa serikali. Huyo mkabila tukaamua tumtoe yeye peke yake. Yeye tu, sie watu wa Central Kenya, yeye peke yake. Asije hapa kuja kuwadanganya maneno mingi ambayo haina adabu. Kwa sababu yale ataongea yote ni ya hasira. Wakati alikuwa naibu ya rais kwa miaka 2 hakuwahi kanyaga hapa.
Sasa hivi ameanza kuzunguka Kenya mzima. Hiyo kazi ya kuzunguka Kenya mzima angeifanya akiwa naibu ya rais, hatungefika hapa. Lakini wakati wako anafanya hivyo, mahasira mingi, uchungu mingi, saa hii sijui ni ya nini. Na mimi niliuliza watu kule mahali tumetoka. Huyo mtu saa hii anatishia Kenya ya kwamba yeye ndiye atakuwa king of violence katika Kenya hii. Ati yeye atatishia Wakenya kuwe na vita Kenya hii. Wacha niulize nyinyi, si jamii ya Baluya iko Kenya mzima? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Siasa ya sympathy seeking, siasa ya fujo imepitwa na wakati. You cannot be standing hapa badala uambie watu juu ya KMTC, badala uambie watu juu ya shule, badala uambie watu juu ya empowerment, badala uambie watu juu ya kanisa, badala uambie watu juu ya mbolea. Wewe ukisimama kazi yako ni kusema one term. Ukishika microphone unasema tu one term. Ukigeuka unasema one term. Wewe mwenyewe hukuweza ufikisha quarter term peke yake, utatisha nani na one term wewe? Hata one term yenyewe yako hukumaliza. Muliona kama alimaliza? Mimi ninapenda kuuliza Wakenya, ukiweka ile kikundi yote kwa hii kona, weka yule jamaa mkabila, weka yule mama mwingine, weka yule mtu alikuwa anauza mbolea ya mawe ya punda, mnajua yeye. Weka mpaka ule kijana wetu hapa nyumbani, hapa kwetu hii Gate Western, uwaweke wote pamoja na uweke William Ruto hapa. Ni nani anakaa kukua sura ya rais? Hata nyinyi ukiangalia yenyewe, yule mtu ukimwekea hapa, my friend, kama ni kuvaa hajui, kama ni kutembea hajui, koti anavaa kubwa, ukimpatia hata mahindi ya kula huyo mtu kweli yake ya Mungu anakuja sasa ndio kukumbuka ya kwamba Wakenya sasa ndio ndiye anajua kwamba Waluya pia wako Kenya, ndiye anajua kwamba jamii ya Mkisii ndio iko Kenya. Wakati ule alikuwa anasema sisi wote tuende. Nyinyi nawauliza hapa Navakholo, munapenda William Samoei Ruto? Munapenda William Samoei Ruto? Munataka tumlete hapa? Munataka tumlete hapa? Hebu nione wale wanataka sema tumlete hapa, wacha nione wale wanasema. Ya mwisho, munapenda mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Emmanuel Wangwe? Munampenda? Mimi niwaambia kwamba kule bunge ile kiti ambayo mimi nakalia chief whip niliingia baada ya Mheshimiwa Wangwe kutoka. Kama kuna mwanaume anajua kuishi na wabunge wengine ni huyu jamaa. Kama kuna mtu anaheshimu kila mtu bungeni ni huyu muungwana. Amesummon sisi wote Kenya mzima tumekuja hapa kuleta pesa. Tulete pesa ama turudi nayo? Tulete pesa ama turudi nayo? Kwa sababu ya urafiki ya huyu mheshimiwa wenu Emmanuel Wangwe, ile kiti Emmanuel Wangwe anaweza taka, tafadhali mpe tu. Sijui anataka gani, lakini mupatie tu. Mutampatia? Hebu nione wale wanapenda Emmanuel Wangwe, hebu nione. Na wale wanapenda Mheshimiwa William Ruto, hebu nione kwa ishara. Mnapenda Ruto? So nikisema William Ruto mnasema two term. William Ruto! William Ruto! William Ruto! Kwa kujenga barabara. Kwa kujenga barabara. Kwa sababu ya SHA. Ndio waweze kujua kwamba Western hii maneno ya kutuita sijui cousins sijui nini, sisi wote ni brothers and sisters, sio maneno ya cousins hapa. Mumekubali? Haya, hapo anayeingia ni gavana wa jimbo la Kakamega, na yeye amekuja na mchango yake. Gavana Fernandes, I think ni yeye. Barasa, wapi makofi ya gavana Fernandes Barasa tafadhali.
Huyu akiwa clearance Ngoya Masoro mtoto wa Patecho kutoka na Baholo Ingo Kakamega County na Baholo Chimbo Ndoko.
Haya, ngoja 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 ngoja. Haya, wewe wale wanachunga gavana waachana na yeye acheze na wananchi tafadhali.
Najivunia kuwa mwana Kakamega.
Waachana na yeye acheze na wananchi.
Nani kama wewe Barasa
Songa kabisa. Anakuja mpaka hapa mbele.
na mdoko wake
Gavana, gavana njoo, gavana njoo.
chape kazi kama sisi vijana wa Kakamega, boda boda, mama mboka, wafanyabiashara wote wao hata wanafurahia kazi yako.
Haya, haya, karibisha gavana. Njoo mpaka mbele tafadhali. Gavana njoo, njoo mbele, njoo mbele. Gavana njoo mbele, njoo mbele.
Na mimi kama mwanamuziki nimefurahia kazi ya gavana mchapakazi.
Gavana njoo mpaka kwa podium tafadhali.
Twende!
Go, njoo, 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 njoo. Njoo kwa podium, njoo kwa podium.
Uongozi mwage Barasa,
Haya, haya, ndio huyo. Ndio huyo gavana.
uongozi mwage gavana,
Gavana yuko hayuko? Gavana yuko hayuko? Pesa imetosha haijatosha? Alete pesa asilete? Mumependa wageni wote? Pia hapo mbeleni tumekuja na waheshimiwa wengi sana. Tumekuja na waheshimiwa wengi sana. Hapa ndani tuko na Didmus Barasa. Wapi makofi ya Didmus? Aya. Weka mziki sasa tunapoenda kule Migori County. Hebu nipatie muziki ya majirani wetu. Ah, ndio hiyo. Eddie Oketch, senator wa Migori.